Fikiria hivi. Ni saa 9 usiku. Nje kuna kelele kidogo, umechoka, lakini bado haujalala. Badala yake, uko na simu mkononi na kidole chako kinagusa screen pole pole, pole pole. Hauko peke yako. Nchini Tanzania, vijana wengi wanafanya hivyo usiku wote. Wanacheza games. Lakini swali ninalojiuliza leo ni hili. Ni games zipi haswa wanacheza? Ni Roblox? Ni Free Fire? Au kuna kitu kingine ambacho hatujui? Nilifanya kitu kidogo cha kipekee. Niliwauliza vijana zaidi ya 50 kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Arusha game wanayoipenda zaidi usiku. Na matokeo yalinishtua. Kaa hapa mpaka mwisho, kwa sababu pia nitakupa tricks tatu za kucheza games Tanzania bila kutumia data nyingi. Tuanze.
Karibu TechKijanja, sehemu sahihi ya kuichambua tech kwa lugha rahisi ya Kiswahili, yaani tunasema tech in Swahili.
Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo subscribe. Tayari eh? Okay. Leo tunaingia kwenye ulimwengu ambao wengi wanauona kama mchezo tu, lakini ukweli ni tofauti. Gaming Tanzania inakuwa haraka sana. Vijana wanaichukulia kama burudani, wengine kama biashara, na wengine kama njia ya kuungana na marafiki. Kwa hivyo leo tutaangalia top 5 games zinazopigwa Tanzania mwaka huu, na kila moja nitakueleza kwa nini inafanya kazi hapa, si tu kama dunia inavyoona. Ikiwa uko tayari, bonyeza like kwanza, kisha tuendelee. Tayari eh? Okay, tuanze na nambari 5. Roblox. Najua unafikiri nini sasa hivi. Roblox? Hiyo si ya watoto wa darasa la tatu. Hayo ndiyo mawazo ya wengi. Lakini Tanzania imeonyesha kitu tofauti kabisa. Vijana wa sekondari, hata wanafunzi wa chuo wanaingia Roblox kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Roblox si game moja tu, ni ulimwengu wa games ndani ya game moja. Unaweza kucheza racing, unaweza kujenga, unaweza kupigana, unaweza hata kufanya biashara ndogo ndogo ndani yake. Na sehemu muhimu zaidi kwa Tanzania, Roblox haitumii storage kubwa, haitumii data nyingi kama games nyingine, na inafanya kazi vizuri hata kwenye simu za bei ya kati. Tecno, Infinix, Samsung A series zote zinaweza kuendesha Roblox bila tatizo kubwa. Lakini kuna trick moja ambayo wachezaji wengi hawaijui. Ukidownload map au experience fulani ukiwa na Wi-Fi, unaweza kuendelea kucheza hata kama data yako imeisha bila kuingia online upya. Hii ndiyo inayofanya Roblox ipendwe na vijana ambao data kwao ni changamoto. Roblox nambari 5, lakini isiwe ya mwisho katika orodha yako.
Nambari 4, FIFA Mobile au kama inavyojulikana sasa EAFC Mobile.
Hello, very nice to be with you. And our venue for this one is the
Hili halimshangazi mtu yoyote. Football na Tanzania ni kitu kimoja. Kama ukimwambia Mtanzania achague kati ya chakula na football, atakwambia ngoja nifikirie. Kwa hivyo FIFA Mobile iko nambari 4. Na ukweli ni ingestahili kuwa juu zaidi, lakini tatizo ni moja linayoiua: storage. FIFA Mobile inahitaji nafasi kubwa kwenye simu. Updates zinakuja kila wakati na data inayohitajika kwa kucheza online si kidogo. Vijana wengi wanaipenda, lakini wanaicheza wiki moja kisha wanafuta kwa sababu simu imejaa. Lakini kuna njia ya kufanya ili liwe rahisi zaidi. Kwanza, ingia settings za game, chagua graphics setting, uiweke medium badala ya high. Game bado litaonekana nzuri, lakini pia simu yako haitachoka haraka na data itatumika kidogo zaidi. Pili, cheza manager mode au season mode badala ya online match kila wakati. Modes hizi hazitumii data nyingi. Unacheza tu dhidi ya kompyuta. FIFA Mobile kwa Mtanzania anayempenda Messi na Ronaldo, hili ndilo game lake. Nambari 3, PUBG Mobile. Hii ndiyo inayoleta kelele nyumbani usiku wa manane. Ukiwa na ndugu, jirani au rafiki anayecheza PUBG, Unajua ninachosema. Hauishi bila kusikia kelele usiku. "Niko nyuma yako, simama, simama!" PUBG Mobile ina harufu yake yenyewe Tanzania. Inachezwa zaidi na vijana wa umri kati ya 18 hadi 28 na inachochea competition ya kweli, si mchezo wa burudani tu. Lakini kuna tatizo moja ambalo vijana wengi wanakosea. Wanabadilisha settings kila siku, wanaweka sensitivity kubwa, wanabadilisha graphics, wanafuata video za wachezaji wa nje na mwisho wanazidi kuchanganyikiwa. Siri yangu kwa PUBG Tanzania ni hii. Kwanza, weka sensitivity yako mara moja kwa makusudi, usiibadilishe kwa wiki 2. Mwili na vidole vyako vitazoea na utaona matokeo baada ya siku 10. Pili, cheza classic mode badala ya arcade kila wakati. Classic inakufundisha strategy ya kweli. Arcade ni ya burudani tu, haikupi ujuzi wa kudumu. Tatu, kama simu yako ni ya kati, weka graphics kwenye smooth na frame rate kwenye high. Inaonekana rahisi, lakini game inakimbia haraka zaidi na ndiyo inayoshinda match, si picha nzuri. PUBG Mobile nambari 3, yenye kelele, yenye drama, lakini pia yenye ujuzi wa kweli.
Nambari 2. Na hapa ndipo mambo yanakuwa ya kuvutia. Fighting Games. Mortal Kombat na TekkenMobile. Kundi hili la wachezaji Tanzania ni tofauti kabisa. Hawachezi kwenye nyumba peke yao. Wanacheza madukani. Wanacheza hosteli. Wanacheza cafes, simu mkononi. Wakishindana ana kwa ana na mtu wa jirani yao. Hii ndiyo nguvu ya Fighting Games Tanzania. Si online competition, bali mtu mmoja mmoja, uso kwa uso. Mortal Kombat inajulikana kwa damu na nguvu. Tekken inajulikana kwa ustadi wa vidole. Na vita kati ya wafuasi wa games hizi mbili ni kubwa Tanzania kama vita ya Chelsea na Arsenal. Sasa nakuuliza wewe moja kwa moja. Wewe ni Mortal Kombat au Tekken? Niambie kwenye comments na tutaona kundi lipi linashinda. Na sasa nambari 1. Kabla sijataja jina na kuuliza ufikirie. Ni game lipi ambalo ukienda Mwanza utalisikia, ukienda Arusha utalisikia, ukienda Dodoma, Morogoro, hata maeneo ya vijijini bado utalisikia? Ni game ipi ambalo lina tournaments, ambalo lina content creators wa Kiswahili wanaofuatwa, ambalo vijana wanalijua hata kama hawana simu ya bei ya juu? Jibu ni moja. Free Fire. Booyah! Free Fire imeshinda Tanzania kwa umbali mkubwa na imeshinda kwa sababu tatu ambazo hazikuwa bahati. Sababu ya kwanza, inafanya kazi kwenye simu yoyote. Simu ya shilingi 500, Free Fire inafanya kazi. Simu ya shilingi milioni 1, Free Fire inafanya kazi. Hakuna kizuizi cha simu hapa. Sababu ya pili, data ndogo inatosha. Unaweza kucheza mechi nzima kwa bando la shilingi 200. Kwa watu ambao data ni tatizo la kila siku, hili linawafaa sana. Sababu ya tatu, na hii ndiyo muhimu zaidi, Free Fire ina community ya Kiswahili online. Kuna streamers, kuna creators, kuna vikundi vya WhatsApp, vyote kwa lugha tunayoijua. Ukiwa mpya, unaweza kujifunza kwa Kiswahili. Ukiwa bingwa, unaweza kushiriki na watu wa karibu nawe. Hii ndiyo inayofanya game isimame Tanzania. Si graphics tu, bali jamii. Kwa wachezaji wapya wa Free Fire, ushauri wangu ni huu. Moja, jifunze landing spots. Usishuke pahali pamoja na watu wengi mwanzoni. Tafuta maeneo ya pembezoni, pata silaha kwanza. Mbili, cheza na squad unaowafahamu. Unajua, marafiki wanaozungumza lugha moja wanashinda haraka zaidi kuliko strangers wanaopigana kwa ishara tu. Tatu, usifuate wachezaji wa YouTube wa nje moja kwa moja. Wana simu za bei ya juu, internet ya kasi na settings tofauti. Badilisha madoido yao ili simu iendane na mazingira yako ya Tanzania.
Free Fire nambari 1 Tanzania, na kwa muda mrefu itabaki hivyo.
Tumefika sehemu ya bonus, na hii ndo sehemu ambayo watu wengi hawakukwambia. Tricks tatu za kucheza games Tanzania bila kumaliza data yako haraka. Trick ya kwanza, tumia bundles za usiku. Makampuni mengi ya simu Tanzania kama Vodacom, Airtel na Halotel yana packages za data za usiku ambazo ni nafuu zaidi. Kawaida zinaanza saa 9 usiku hadi asubuhi. Download updates zako zote usiku. Download maps mpya usiku. Kisha mchana cheza kwa data uliyohifadhi. Trick ya pili, punguza graphics kabla hujaanza kucheza. Settings za low au smooth hazionekani tofauti kubwa kwenye simu ndogo, lakini data inayotumika inashuka kwa asilimia 30 hadi 50. Hii inamaanisha unacheza mara mbili zaidi kwa data ile ile. Trick ya tatu, tumia Wi-Fi ya mahali pa umma kwa usajili na updates. Cafes, maktaba au ofisi za ndugu, pakua update zako kubwa pale. Kisha nyumbani, cheza kwa data yako kidogo kwa sehemu ambazo hazihitaji mengi. Tricks hizi tatu zinaweza kukuokolea data ya shilingi 10,000 hadi 20 kila mwezi. Ni pesa ndogo, lakini kwa mwezi mzima ni kubwa sana. Tumefika mwisho wa video ya leo. Tumezungumza games tano zilizoshika Tanzania: Roblox, FIFA Mobile, Mortal Kombat na Tekken, na nambari 1, Free Fire. Na tumegawana tricks tatu za kucheza bila kumaliza data. Sasa swali langu kwako ni rahisi. Unacheza game lipi usiku? Na linakufanya uhisi nini? Furaha, msongo wa mawazo au kushindwa kulala? Niambie kwenye comments hapa chini. Nitasoma kila comment. Na kama unataka kuendelea kujifunza kuhusu teknolojia kwa Kiswahili bila maneno magumu, subscribe na bonyeza kengele. Video inayokuja tutazungumza kuhusu AI Tanzania, jinsi ya kuitumia kupata pesa halisi bila kadi ya Visa wala akaunti ya benki ya nje. Hiyo itakuwa ya kusisimua, usikose. Mimi ni Tech Kijanja na wewe umekuwa sehemu ya familia yetu. Tukutane video ijayo. Bye bye.